Karibu tena mtazamaji wa Gossip Unlock with another beautiful siku. Mimi na wewe tunatakiwa kufahamu kwamba baada ya time ndefu kidogo kupita tangu dada yetu ambaye amekuwa akiitwa Yuda, pia baada ya kaka yake kumuingiza kwenye haya majina, unajua Diamond Platnumz vile ambavyo amekuwa akifanya, amesababisha pia dada yake kupewa hayo majina Esma Khan, Esma Platnumz. Ndi wakati kumekuwa na matukio mengi yanafanyika, moja kati ya tukio ambalo lilikuwa linamnyanyasa sana dada yetu, nafikiri kuwa ni siku ya Superwoman ambapo alitajwa sana ni kwamba yeye ni moja kati ya wale ma single mama, single mothers au vipi. Lakini pia achana na usingle mother, wale wanawake ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mfupi alafu mahusiano yao yakavunjika. Hasa kuna mahusiano alafu kuna ndoa. Unajua Esma alifikia sehemu akafunga mpaka ndoa na braza kaka anaitwaga Msizwa, lakini baadaye vitu vikaenda vikaharibika bwana. Ndoa ambayo ilidumu takriban mwezi mmoja, kitu ambacho raia walijiuliza hii ilikuwa ndoa au marriage? Maana sasa hizi kuna tofauti bwana kati ya marriage na ndoa, vimekuwa vitu viwili tofauti. Nitakwambia tofauti yake ni hipi. Ungana na Gossip Unlock sehemu yote ambapo unaitizama. Lakini sasa hivi amini ya kwamba Esma Khan anafurahia penzi lake jipya yeye pamoja na blaza kaka wa kuitwa Coy Mzungu. Hasa ni kitu gani ambacho kimemshawishi Esma Khan kuingia kwenye penzi hili? Diamond Platnumz anazungumza nini? Na moja kati ya kitu ambacho tunataka kukifahamu ni kwamba Coy Mzungu pamoja na Chibu Dangote, Diamond Platnumz sasa hivi ni watu ambao wanafanya biashara kwa karibu. Yaani Diamond Platnumz ni nafikiri ni mmiliki sasa hivi wa Cheka Tu, ama ana hisa zake sasa hivi pale Cheka Tu, ambapo ndio maana imekuwa inaonyeshwa sana Wasafi. Lakini pia kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalipelekea mpaka Cheka Tu mwanzoni ilikuwa inamilikiwa na Koi mwenyewe, na kulikuwa na wasanii wengine kibao tu ambao walikuwa wanafanya comedy, wengine wakaamua kuacha na kuendelea na movement zao, ambao ni watu baki walibaki kule kuendelea kufanya comedy zao, na wamekuwa wakisapotiwa sana na Clouds FM. Lakini hii huku Cheka Tu ya Coy Mzungu imekuwa ikisapotiwa na Wasafi TV sana tu pamoja na Wasafi Online, tumekuwa tukiiangalizia huko na imekuwa ikifanya poa sana tu. And Coy Mzungu amekuwa akimtania sana Esma Khan pia mara nyingi kwenye comedy za live ambazo tumekuwa tukiangalia, so si tumekuwa tunachukulia kama kitu poa tu cha kawaida. Sasa kumbe hawa mabwana wana mambo yao ya chini chini bwana, Esma pamoja na Coy Mzungu. Koi alipigwa tukio miezi kadhaa ambayo imepita, yeye aliachwa na mwanamke wake na amekuwa single kidogo kwa muda mrefu, tumekuwa hatuoni mahusiano yake, lakini ameona sio mbaya, mbona Esma pia upo single? Na Esma pia tumekuwa hatuoni kabisa mahusiano yake kwa muda mrefu, though tumekuwa tukiona tu sasa hivi anahangaika na mahusiano ya brother yake kusifia kina Zuchu na nini, and watu kusema mara haongei na Alia, mara anaongea naye na nini. So tumekuwa tunasubiri kwa muda mrefu kujua kama Esma anamdate nani, lakini sasa hivi kila kitu kipo hadharani. Tunafahamu kwamba dada yetu anamdeti Coy Mzungu kwa sababu vitu vimeshindwa kujificha kabisa. Wakikutana wawili hao utagundua tu kwamba hapa kuna penzi, kwa sababu hata namna ambavyo wanazungumza watu wamekuwa wakiwanyapia sana. Lakini juzi kuna video clip ambazo zimetembea sana kwenye mitandao za kijamii, akionekana brother kaka Coy Mzungu akiwa pamoja na Esma Khan, Esma Platnumz, Esma mwenyewe mtoto wa Mama Dangote akiwa amekumbatiana vizuri tu na Coy Mzungu. Zile hug sio za kirafiki kabisa. Juma Lokole akawa na sokesi, ngoja atuvujishie, na Juma amekuwa mwingi wa mambo. Na leo pia kupitia mashamshamu Wasafi TV, Wasafi FM, amethibitisha pia Juma Lokole kwamba hawa watu bwana wana date, kwa hiyo hakuna siri tena. Yani Koi pamoja na Esma Platnumz. We pia una nafasi ya kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia Gossip Unlock. Unaambia pia unalichukulia vipi penzi hili la wawili hawa ambao wameamua kujoin na kuanzisha safari hii. Labda dada yetu atakuwa anafaidi sana kucheka kwa sababu Koi ni bonge la best comedian kutokea Tanzania, lakini pia Sasa hivi Koi anatuzia viatu vya kike. Kwa hiyo Esma pia kwa sababu ana duka ambalo anauza vitenge vitenge vya kike na vitu vingine kibao, inaweza ika make sense pia biashara zikawa zinaenda hivyo yani, lakini sio mbaya. Chibu Dangote bado hajatoa baraka zake wala hajazungumza chochote kwamba Koi mwanangu kutoka kwenye ushikaji umeamua kuwa shemeji. Sawa tu, miss na noma. Tusubiri majibu na Gossip Unlock pia tutakufahamisha kinachoendelea muda wowote. So stay tuned, don't go anywhere. Mimi naitwa Gasamba, see you next time.